Hii ni sehemu ya 49 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hansi Maseleli na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment zinapatikana kwenye app yetu mpya kabisa ndani ya Play Store. Download sasa app hii ya Simulizi Mix ili uwe wa kwanza na uungane na watu wengi wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix app. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, basi utakumbuka kwamba sehemu ya 48 tuliishia pale ambapo kila mmoja alikuwa anajaribu kumtafuta mwenzie kwenye simu, lakini mtandao ulikuwa ni shida kweli kweli. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 49. Mjumbe hakuwa na lingine la kufanya zaidi ya kuingia ndani kwake. Ile simu kwa Donald kipindi anazungumza ilikata kutokana na kuisha chaji, na kila alipokuwa anajaribu kuiwasha ilikuwa haidumu, inazima tena. Donald hakuwa na namna nyingine, aliamua kukodi pikipiki akiamini kwamba binti yake hatoweza tena kumpata kutokana na kifo cha mzee Kambangwa. Pikipiki ile ilimchukua moja kwa moja hadi nyumbani alipopewa hifadhi na mjumbe. Alimlipa dereva pikipiki ile pesa yake baada ya kufikishwa pale nyumbani. Alimlipa yule dereva. Dereva yule hakuwa na la ziada zaidi ya kuondoka tu. Donald akatembea kwa mwendo wa taratibu akiwa mwenye huzuni tele kuelekea katika nyumba ya mjumbe. Uso wake ulikuwa umelegea mno, na kwa mbali machozi yalikuwa yanaonekana kwenye macho yake mithili ya mtu aliyekuwa amemenya kitunguu maji. Aliinamisha tu uso wake chini muda ule wote aliokuwa anazipiga hatua zile. Alikuwa na huzuni sana Donald. Akafanikiwa kuufikia mlango mkubwa wa nyumba ile. Akasimama, lakini ghafla kahisi kulia, na bila kujizuia akaachia kilio hicho huku akiwa ameegemea mlangoni pale. Alikuwa analia tu Donald. Donald alikuwa analia tu. Alikuwa analia. Mama mjumbe aliyekuwa ndani ya sebule ile akiwa na kunguta mito ya kwenye viti alishtuliwa sana na sauti ile ya kilio kutoka mlangoni. Akaacha kufanya kazi ile na kisha kutegea sikio vizuri kwa makini kusikiliza. Alianza kusikiliza. Masikio yake yalikubaliana na sauti zile alizokuwa akisikia. Hakika kilikuwa ni kilio haswa. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni kulipokuwa kunatokea sauti ile. Akaufikia mlango na kuufungua. Aliufikia mlango. Mama mjumbe aliweza kuufikia mlango. Donald akaita kwa mshangao mara baada ya kumwona Donald ndiye aliyekuwa analia kilio kile alichokuwa anakisikia. Donald akajifuta machozi na kumtazama mama mjumbe kwa aibu. Alikuwa anamtazama kwa aibu Donald. Una nini mwanangu? Mke wa mjumbe ambaye wengi walikuwa wamezoea kumuita mama mjumbe akazungumza kumdadisi Donald huku akiwa anamshika begani. Alimuuliza kuna nini Donald? Weacha tu mama, weacha tu. Donald akazungumza akiwa bado na kilio huku akiwa anazivuta kamasi. Kuna nini tena? Hebu ingia ndani kwanza tuzungumze. Mama mjumbe akazungumza huku akiwa anamvuta Donald ndani. Wakaingia ndani wote na kisha wakaketi pale sebuleni. Hebu ngoja nikamwite babako kwanza, alizungumza mama mjumbe huku akielekea chumbani ambapo muda si mrefu alirejea akifuatiwa na mjumbe nyuma. Alikuwa ameenda kumuita mjumbe. Alikuwa ameenda kumuita mjumbe. Vipi baba? Alihoji mjumbe huku akiwa anajikalisha kwenye kiti pembeni ya Donald. Mwanangu baba, mwanangu, mwanangu baba, sitompata mwanangu. Donald alizungumza huku akiwa anazivuta kamasi za kilio. Alikuwa analia tu Donald. Donald alikuwa anazungumza huku akiwa analia. Alikuwa analia. Ngoja kwanza. Hebu ngoja. Relax. Vuta pumzi utulie. Mjumbe akazungumza huku akiwa anampiga piga Donald kifuani. Donald akatuliza jazba yake pamoja na kilio. Yeye, haya niambie sasa, ni kipi kimemkuta Kambangwa huko? Mjumbe akazungumza huku akiwa anajiweka sawa. Nimefika nyumbani kwake, nimekutana na maiti mbili. Moja inaonekana kwamba ni ya kike na nyingine ni ya kiume, lakini zimeharibika vibaya sana. Bila shaka yule mwanaume ni Kambangwa. Mwanangu baba, mwanangu, nimeshamkosa mwanangu baba. Donald akaeleza huku akiwa anamaliza kwa kilio. Pole sana baba.
Mama mjumbe aliyesimama pembeni yao akazungumza. Nyamaza sasa kijana wangu, nikueleze. Nyamaza. Inawezekana huyu aliyekufa si Kambangwa. Mjumbe akazungumza maneno aliyokuwa amempa ahueni kidogo Donald. Donald akanyanyua uso wake na kumtazama mjumbe kwa umakini wa hali ya juu. Alimtazama mjumbe. Ile simu niliyokuwa nimekupigia wakati ule ilikuwa ni simu ya mtumishi wa Kambangwa aliyekuja kukufuata kidai kwamba Kambangwa anakuhitaji. Sasa hizo maiti kama zimeoza si ya Kambangwa mojawapo, kwa sababu huyo mtu ameagizwa leo hii kwamba kufuata. Donald akashangaa sana baada ya taarifa zile. Alishangaa sana Donald. Alishangaa sana Donald baada ya kusikia taarifa zile. Na hata alipoitafakari maiti ile ya mwanaume aliyokuwa amekutana nayo kule kwa Kambangwa, akajihakikishia kwamba si yeye. Baada ya kuyakumbuka mavazi ya maiti ile, aligundua kwamba ni kweli si yeye. Yalikuwa ni mavazi yale aliyokuwa amevaa kijana aliyowafungulia mlango akiwa na Kambangwa siku ile. Umechukua namba za simu za huyo mtu? Donald akauliza kwa shauku baada ya mawazo yale. Bahati mbaya sikuchukua zile namba, lakini yeye ndiye ameondoka na namba za kwako. Kauli ile ilimchanganya sana Donald. Ilimchanganya. Akajipiga kwenye komo la uso wake huku akiwa ameegemeza kichwa chake kwenye mto wa kitini alipokuwa amekaa. Alichanganyikiwa sana Donald. Donald alikuwa amechanganyikiwa sana. Ngoja ni chaji simu, alizungumza Donald mara baada ya tendo lile la kujinyanyua haraka haraka kwenye kile kiti alichokuwa amekaa awali. Umeme umekata. Sauti ya mjumbe ilimuondoa Donald katika hali yake ya furaha aliyoanza kuirejea. Ilimuondoa tena kwenye hali yake ya furaha. Si bure, hapa kuna kitu. Hapa kuna namna, lazima, alizungumza Donald huku akiwa anajiegemea ukutani. Nenda pale dukani kwa Felix, nadhani atakuwa na generator. Mama mjumbe alianza kuendelea na kazi yake aliyokuwa anaifanya awali akazungumza. Donald akatoka mle ndani kuelekea kule alikokuwa ameelekezwa, lakini kichwani kwake alikuwa amepata wazo. Alikuwa amepata wazo. Alikuwa amepata wazo jingine Donald. Lazima niingie kwenye ile nyumba usiku niweze kumwangalia mwanangu. Akaondoka huku akiwa anajisemea kimoyomoyo Donald. Bado mzee Kambangwa aliendelea kumsubiri Shaibu ambaye tangu aondoke masaa yalizidi kukatika bila uwepo wake. Na hata kule chumbani vile vile mkewe alikuwa anaendelea kumsubiri mumewe. Kila alipokuwa anatazama simu yake kwa ajili ya kumpigia mumewe, bado mtandao ulikuwa hausomi kabisa katika simu yake. Hakukuwa na mtandao kabisa. Hakukuwa na mtandao bado katika simu ya mkewe Shaibu. Masaa yalizidi kukatika akiwa ndani mle pasipo kutoka nje. Alikuwa anaogopa sana kauli za vitisho za mzee Kambangwa. Kwa hivyo aliona ni bora kujifungia hadi mumewe atakaporejea. Aliona ni bora kujifungia tu. Aliona ni bora ajifungie hadi mumewe atakaporejea. Alipohisi njaa, akafungua mlango taratibu na kisha kuelekea jikoni. Hakukuwa na chakula kingine alichokuwa amepika zaidi ya supu ile. Kwa hivyo akachukua mkate ambao ulikuwepo ndani mle pamoja na maziwa. Alikuwa anachukua vitu vile huku masikio yake akiwa anategesha kwenye mlango wa chumba alichomo Kambangwa, ambapo ili kutoka ni lazima mlango huo upige kelele. Alikuwa anaogopa sana mke wa Shaibu. Akakimbilia chumbani kwake mara baada ya kufanikisha kubeba chakula kile, akajifungia kule chumbani na kisha kuanza kula. Alipomaliza kula akaketi kitandani na alikuwa anasikilizia tu kila kitu kilichokuwa kinaendelea nje, hususan pia na muda wa kurudi binti yake kutoka shuleni. Alikuwa anasikilizia tu. Alikuwa amejifungia tu chumbani mke wa Bwana Shaibu. Muda ulizidi kusonga mbele, huku kila alipokuwa anatazama simu yake bado neno emergency lilikuwa linaendelea kuonekana katika simu yake, na hatimaye jua lilianza kuzama, lakini bado simu iliendelea kuwa vile vile. Simu iliendelea kuwa vile vile hadi jua lilivyokuwa linazama. Akanyanyua kitandani na kisha kuelekea mlangoni akiwa na simu yake ameishikilia mkononi. Akaufungua taratibu mlango na kisha kutoka nje. Akazipiga hatua za haraka haraka hadi ulipo mlango wa kutokea nje kabisa nyumba ile. Akatoka nje na kusimama akiwa anamsubiri binti yake arejee kutoka shule, kwa sababu ndio ilikuwa ni muda wake. Aliamua kutoka nje kumsubiri binti yake aweze kurejea kutoka shule, na kitu cha kushangaza ni kwamba simu yake aliyokuwa ameishika mkononi mwake ikaanza kumtetemesha. Ikaanza kumtetemesha, na alipoitazama aligundua kwamba ilikuwa inaita. Akafurahi mno baada ya kukutana na jina la mume wake kwenye simu ile. Akatabasamu kabla hajaipokea na kisha akapokea. Hello my husband, umeniacha mpweke, yani huyu babu ananitisha tu huku.
Uko wapi bwana? Akazungumza kwa sauti ya kudeka. Alizungumza kwa sauti ya kudeka mke wa Shaibu, lakini ghafla hasira zikampanda mara baada ya kutusikia sauti ya mtu aliyekuwa anamtegemea, yani mumewe. Hasira zikampanda zaidi mara baada ya kugundua kwamba ni sauti ya kike ndiyo iliyomjibu kwa kumpatia salamu tu. Ilikuwa ni sauti ya kike. Alikasirika sana mke wa Shaibu. Akaitoa simu ile sikioni na kuipeleka usoni ambako macho yake alihakikisha mara mbili mbili kwamba namba ile ilikuwa ni namba ya mumewe haswa. Alihakikisha mara mbili mbili. Alihakikisha mara mbili mbili kwamba nambari ile ilikuwa ni ya mumewe Shaibu. Mchomo mkali wa mapenzi ukamchoma huko donge la hasira likimzinga kooni. Ina maana hajaacha tabia zake chafu za kutembea na wanawake wa nje. Lakini kwa nini huyu mwanaume? Nimpe nini mimi aridhike? Akajisemea kimoyomoyo akiwa na hasira pima. Akairudisha simu ile sikioni kwa lengo la kumtukana yule dada aliyekuwa amempigia simu. Alipanga mtukane. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 49 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Je, nini kiliendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 50 ndani ya Nyumba ya Wafu.